Pamoja na Mungu ndani yake. Hata akikataliwa na watu, amekataliwa na Mungu ndani yake. Hata akienda sokoni, ameenda na Mungu ndani yake. Kila mahali anaenda, mchana, jioni, asubuhi, asubuhi, mchana, jioni, jioni, usiku, yupo na Mungu. Huyo mtu huzaa sana. Huyu, hebu nisikie mtu akisema huyu. Nirudie huo mstari tu nimalizie, saa zangu ndio hizo. Amesema mstari wa 5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaae ndani yangu nami ndani yake, huyu huzaa sana. Huyu, ningeomba utoke hapa uanze siku hii ya leo na wiki hii ukiwa unajua wewe ndio huyu. Mume, amina, hiyo imekuwa kwenye elfu ndogo hiyo. Nimesema maliza maisha yako yote ya ulimwengu ukiwa unajua wewe ndiyo huyu. Tembea katika siku hii ukijua wewe ndiyo huyu. Nenda kazini ukiwa unajua wewe ndiyo huyu. Uendelee kuishi hapo ukiwa unajua wewe ndiyo huyu. Kwa sababu gani? Kuzaa sana ni lazima kwa huyu. Ni lazima. Utakikuta vitu ambavyo ulikuwa hujawahi kuvizaa vitazaliwa. Vitu anavyomaanisha hapa vinaanzia rohoni. Utazaa kuanzia rohoni mpaka uingie mwilini. Kwa sababu gani? Utazaa sana. Akisema sana anamaanisha sana. Lakini umejua condition ya kuzaa sana ni wewe kuelewa uko ndani yake na yeye uko ndani yako. Hiyo ukishaielewa hiyo, kuzaa sana ni lazima. Lakini ukianza kuelewa kwamba uko ndani ya mapepo na mapepo iko ndani yako, mambo ya kuzaa tuachie. Sema amen. Ukiwa nafikiri kuna vitu vinakufuata kutoka kwa ukoo, ndio maana huko hivi na hivi, wewe kuzaa waacha kwanza. Lazima ubadilishe viwango vyako kwanza, uelewe kwamba anakaa ndani yako. Anasema kaeni ndani yangu. Ni amri. Fanya nini? Kae ndani yake. Ni amri. Kaeni ndani yangu. Na anajua ni matunda gani yatakayotokea ukikaa ndani yake. Ni faida gani utakayopata ukikaa ndani yake. Kwa hiyo kama shetani atakutenganisha na hayo matunda, atakuonyesha kwamba haujakaa ndani yake. Sasa akili yako ishaitune, uelewe kwamba haujakaa ndani yake, umejiroga mwenyewe. Usitafute mchawi ni nani, ni wewe mwenyewe. Usitafute anayekuroga ni nani, ni wewe anayejiroga mwenyewe. Lakini ukishajielewa umekaa ndani yake, kuzaa ni lazima. Huyu huzaa sana, huyu. Inua mkono mmoja, funika macho yako. Kama unaweza simama, simama. Mwambie Mungu, huyu ni mimi hapa asubuhi ya leo. Nitatembea nikiwa mimi ndiyo huyu. Nitaishi nikijua mimi ndiyo huyu. Nitafanya kazi zangu nikijua mimi ndiyo huyu.